Jambo jambo wandugu wapendwa, ni mimi tena Joe Rashidi. Nashukuru Mungu kwa sababu nimepata muda nzuri tena kusimama mbele yenu. Nashukuru Mungu kwa sababu tena tumekuja na mafunuo. Kama vile nilivyowaambia ndugu, kama vile nilivyowaambia watazamaji, kama vile ninavyowaambia wasikilizaji, na kama vile ninavyowaambia wote wanaotaka kujua mambo ya rohoni na wote wanaotaka kwenda mbinguni ili kugeuka. Lengo ya kipindi si kwa sababu ya burudani. Hii jambo jambo ndugu, ni mimi tena Joel Rashidi. Wengi labda wajui tunapatikana wapi, sisi tuko hapa kwetu Australia, lakini tukishukuru Mungu tunatenda kazi na wote ulimwenguni wanaotutazama katika YouTube channel yetu ya YouTube. Ili ni kipindi chetu ni Jumatano yetu, Jumatano yetu ndiyo kipindi chetu, Jumatano yetu. Lakini niliwaambia tuko katika masomo ya mafunuo ya ulimwengu wa roho na makanisa ya uongo. Mafunuo ya ulimwengu wa roho tunaonyesha jinsi gani shetani anavyo operate kazi, na tunaposema makanisa ya uongo tunaonyesha jinsi gani watumishi wa shetani wakiwa wanadamu kama sisi wanavyofanya kazi za kishetani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo kuna mambo ambayo tena nimeleta na nikuombe tena kama vile nilivyokuwa naomba omba siku zote huku nyuma. Jamani, tushare videos, tusiwe wanafiki, tusaidie wengine kuelewa ili na wao wapate kufunguka. Unajua kitu kikubwa kinachoweka mtu huru ni nini? Kitu kikubwa kinachoweka mtu huru ni kujua kweli. Ndio maana Yesu Kristo alisema, na mimi nakuja kuwaweka huru. Yaani yeye Yesu Kristo ni kweli. Akaja ili tuijue hiyo kweli ambayo ni Yesu Kristo, alafu tuwe huru. Kuna watu wako mitaani hawajasikia neno lolote ambayo Yesu Kristo anafunua. Hawajasikia jina la Yesu Kristo. Lakini wewe kila siku kila saa unalisikiliza. Hebu chukua nusu ya jina la Yesu Kristo kampatie mwingine ambaye hajalijua kwa kushare video hizi ambazo tunazitoa hapa. Kamwambie watu ya kwamba ninaye Yesu ambaye asiyeshindwa. Chukua hilo jina ukasikia hiyo link ya video ukasikilize makuu ambayo Yesu Kristo anayetufunulia sisi watoto wake, na wewe labda unaweza kaelewa. Kwa kufanya hivyo tunahubiri na tunazidi ku minimize nguvu za kishetani na kuleta watu kutoka kwenye ufalme wa giza na kuwaleta katika ufalme wa nuru ambao unaongozwa na Yesu Kristo, mfalme wa wafalme. Kwa hiyo ndugu yangu, wewe unaniangalia, uhakikishe unasambaza jumbe hizi. Tuko katika mafunuo ya ulimwengu wa roho na makanisa ya uongo. Tunaanza na ujumbe wa kwanza ni kwamba nilikuwa tena kwenye kifungo. Mara nyingi mambo yananijia ninapokuwa kwenye maombi. Sasa wakati naomba nikaona kuzimu, niseme kuzimu kumetoka pepo wa uasherati. Pepo anaoharibu mentality ya watu, kuweka watu kuwaza vingine tofauti na kutaka kufanya vingine tofauti katika miili yao. Sasa hao pepo walikuwa kwenye form ya mbwa. Unajua siku zote ukiona mbwa kwenye ndoto ujue ya kwamba mbwa huyo ana represent pepo ya uasherati. Akiwa rafiki yako kila mara ujue wewe una pepo wa uasherati. Basi mbwa wa kwanza alikuwa mweusi. Alipotoka mbwa wa kwanza mweusi akafika mahali hapa duniani akageuka akawa mtu mwanamke, akatembea zake mitaani. Mbwa wa pili akaja mwanaume, alikuwa na rangi ya brown. Alipoingia mbwa wa pili wa rangi ya brown akageuka mwanamume, mtu lakini mwanamume, naye kaingia mitaani. Sasa baada ya wao kuingia mitaani na kujichanganya na watu, ndugu yangu, si kila mtu muonaye ni mtu, si kila mtu unayemuona ni mtu. Kuna wengine kabisa Ni viumbe vya rohoni vinakuja kuharibu kwa muda fulani waliopewa na pepo na shetani. Wanaishi nawe kama jirani, wanatumika nao kazi. Ukizani ni ndugu, ni rafiki, ukizani ni jirani, ukawaambia siri zako, kumbe ndo unajichoma zaidi. Sasa hawa viumbe walitoka hivyo wakajichanganya na wanadamu, lakini matokeo ya wanadamu sasa, matokeo yaliyotokea kwa wanadamu baada ya viumbe kuingia kati yao, moja, niliona watu wameanza kubadili rangi za nywele. Watu wakaanza kubadilisha rangi za nywele, wakutaka kuweka nywele za kijani, yani green, njano, yellow, kukozesha black, kama ni black iwe black sana, kuweka nyekundu yani rouge, red iwe red sana, kuchanganya marangi marangi katika nywele zao. Nikaona watu generation na generation, yani watoto vijana na hata watoto wakubwa wanafikia tu ya kufurahia kufanya hivyo, kubadilisha nywele zao rangi. Hiyo yote ni kuja kuharibu, shetani anakuja kuharibu. Lakini Mkristo kama Mkristo astahili kuweka nywele rangi. Mkristo kama Mkristo astahili kufanya nini? Kuweka nywele rangi, na hata kunyolewa kwako unyolewe kwa Kikristo, sio unanyolewa unakatakata vingine vingine. Hivi vyote vinasababishwa na mpepo wao wa aina ya mbwa anaosimamia uasherati na uharibifu wa aina nyingine. Sasa baada ya hapo nikaona watu wanaanza kupenda kunywa pombe sana. Ndugu yangu, kuna pepo wa pombe mharibifu, mbwa huyo anakukamata. Watu wakawa wanapenda kunywa pombe. Niliona mabaa watu wamejaa walevi wanakunywa pombe na wanafurahia maisha hayo. Pombe ni dhambi, na usinywe pombe hata siku moja kama Mkristo. Nikaona tena lingine lililotokea sasa la ajabu, wanawake kujiuza sana, vikapanda viwango, niseme viwango ya wanawake kujiuza ama kuweka mwanadamu kuwa anajiuza mwanamke, kuona yeye anaweza kajiuzisha na akapata hela, wakawa wanajiuza kufanya ngono ya hali ya juu, yani walijiuza, wengine walifanya movie za ngono, wanaume kucheza movie za ngono na wanawake, na wengine wanaume kwa wanawake kuweka mavideo ya uchi kwenye mitandaoni, ma Facebook, social, unaona Facebook, Instagram, TikTok, WhatsApp, YouTube, anatupia huko, si kwa sababu ya lengo lingine, ameshakamatwa na pepo, na pepo akishakukamata anataka kukutumia wewe kama chombo uharibu wengine. Sasa nikaona hali hiyo imeingia katika dunia, hali ya ngono, wanawake kujiuza, tazana hawana akili sawa, wanaume nao kucheza movies za ngono na mambo ya uchi kuwekwa hadharani, tazani labda watu hawana akili sawa. Yote yalisababishwa nayo na hiyo pepo. Ndugu yangu, ulimwengu wa roho upo, Yesu Kristo yupo, malaika wake wapo na mashetani nao wapo. Heri wewe unayekimbilia Yesu Kristo kuanzia sasa. Heri wewe unaotafuta uso wa Yesu Kristo kuanzia sasa. Maana huku kwingine huko kwa pepo, siku nzuri, kuna uharibifu wa hali ya juu. Achana na pombe, achana na umalaya, achana na ulevi, achana na kugeuza rangi nywele, achana na kuingia kanisani kama mwanamume, kama mwanamke samani, bila kufunga kitambaa cha kichwa chako, yani bila kufunika kichwa chako kitambaa. Yani hiyo ni dhambi kabisa, na inaweza ikakusukuma wewe na inasukuma wengi kuzimu. Kusali bila kuweka kitambaa ni machafuko ya dunia. Wanawake kuingia makanisani na kuishi mitaani, wanatembea na masuruali na mambo na mavazi ya kukalia. Hiyo yote ni uasherati ambao mapepo wanasababisha, uharibifu ambao mapepo wanasababisha. Kwa hiyo unapokuwa wewe ni Mkristo, lazima uvae kwa kujisitiri, kufunga kitambaa unapomwomba Mungu wako, ili siku ya mwisho ukavune kaingie mbinguni, kuliko kujiita Mkristo Lakini kumbe kazi za kishetani ndizo unazozitenda, na ndio hizi ambazo tunasimama sasa kuziweka wazi, ujue ya kwamba kumbe kuingia katika kanisa na kusali Mungu bila kuweka kitambaa kichwani, wewe mwanamke, ni dhambi. Uelewe na ufunge kitambaa na utumikie Mungu wako. Kuvaa suruali ni hivyo, kuvaa mavazi ya uchi, kukali makalio wazi ni hivyo, ni matendo ya kishetani ambayo ndugu, achana nayo. Mtafute Kristo na kumaanisha Kristo yuko everywhere, anahitaji wewe umtafute kwa kumaanisha, yaani kumtafuta na kugeuka na kuachana yote haya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huo ni ujumbe wa kwanza leo. Ujumbe wa pili ambao ni ujumbe wa pili ambao ni nataka niangalie hapa. Ujumbe wa pili ni liona milima mitano. Milima mitano niliiona. Hiyo milima mitano inafanya nini? Ilikuwa inasimama milima mitano, lakini iko katikati ya bahari. Ni milima mitano lakini iko katikati ya bahari. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa naangalia vizuri, tumefika katika makanisa ya uongo. Nikawa naangalia vizuri, nataka kujua maana ya milima mitano ni nini. Ghafla tena nikaona mitumbwi katika maji ikizunguka milima yote mitano. Mitumbwi katika maji inazunguka milima yote mitano na kuna watu wanaroa. Baada ya mimi kuona hayo, kuna watu ndani ya mitumbwi na wanatupa mandoano yao ndani ya bahari. Nikaona samaki, vitu kama samaki wadogo kwa wakubwa, wanakuja kula vile vyambo ambavyo wale watu waliokuwa katika ile mitumbwi walivyokuwa na vitupatupia ili vile vyakula ndani ya maji, ndani ya maji, ndani ya maji, ndani ya maji. Wale samaki wakubwa kwa wadogo wakawa wanakuja kula vile. Na wanapokula vile, niliona wananaswa, wanaregea, hawana nguvu, wanakamatika na kuingizwa katika mitumbwi, wanaregea. Sasa tunaanza na upande wa pili, huu upande. Baadaye tena nikaona bahari na meli zinatoka, niseme mkono wangu wa kulia kwenda hivi, lakini kwenye bahari, humo katikati ya bahari ambayo labda niseme osea, kuna upango, ile fence gate, ile gate kabisa ambayo ni ya vyuma ya rangi nyeusi. Lakini nilipoangalia niliona mlango umefunguliwa, lakini upande mmoja wa kushoto kulikuwa na chupi ya mwanamke ya rangi ya pink. Sijasema rangi ya pink ni dhambi, naeleza kulingana na rangi niliyoiona hiyo chupi. Ila hata sasa sijaelewa maana ya chupi ya mwanamke kuwekwa pale mlangoni. Nikaona watu wanaingia katika jiji hilo na mlango umefunguliwa baharini. Wakawa wanaingia. Wakawa wanaingia, na nikaona kila mtu anayeingia humo yuko na mtu, nikimaanisha ya kwamba yuko na mtu amefungwa minyororo hivi, anaanza kumkokota kama vile unavyokokota mbuzi, yani ni wafungwa. Baada ya kuyaona haya maono, mimi nilishangaa, kwa sababu kuanzia hapo hivyo sikuwa naelewa hii Mungu anataka kuongea nami nini zaidi sana. Sijayaelewa haya maono, sijayatambua haya maono. Hii ni nini kabisa ambayo nayaona?
Milima mitano ambayo imesimama baharini na watu wanazunguka bahari na mitumbwi wanazoroa samaki humo humo, wengine wanatembea na meli kuingia katika mji, na mji huu kila mtu anafunga mwanadamu na kumkokota kama nyama. Nikalala bila kuelewa maana yake, lakini kesho yake asubuhi na saa 3 ndio nikaanza kupewa nani maelezo na malaika wa Mungu. Akaanza kuniambia kuhusu yale maono niliyoyaona jana. Akaniambia maono ya kwanza, akaanza kuyaweka in details ili nielewe. Akasema ya kwamba uliona milima mitano. Milima mitano inawakilisha continent, bara za dunia zilizokuwa tano, bara tano za dunia. Milima mitano, narudilia, inawakilisha bara tano za ulimwenguni. Akanambia umeona na mitumbwi katika bahari. Akasema ile mitumbwi uliyoiona inazunguka milima everywhere, kila eneo, ni huduma za uongo za kishetani zinazotenda kazi. Akaniambia na ile bahari uliyoiona, haleluya Bwana, ni nini? Ni wingi wa wanadamu, yani wanadamu wanaoishi katika dunia. Na ile unavyoona wanatupia, alafu samaki zinakuja kula chile chambo, ni maneno ama mafundisho ya uongo ambayo yanatupiwa watu na wananaswa na hayo mafundisho bila wao kujitambua. Nikashangaa. Kasema malaika amemaliza yote, hakuna haja tena ya kulialia. Ndugu yangu, makanisa ya uongo yapo. Makanisa ya shetani ya Wakatoliki na makanisa mengine si ya Wakatoliki, makanisa ya Wabuza na mengine si ya Wabuza yanasema jina la Yesu Kristo yapo. Sasa nikaona wakubwa na wadogo wananaswa na mafundisho ya uongo, miujiza ya uongo, elimu ya uongo, mafundisho ya uongo. Kila wakati Ulaya, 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 utazaa, utabeba mimba, utalaa, utazaa, utabeba mimba. Leta hela utabarikiwa, leta hela utafanya hiki, nunua kile. Hayo mafundisho yakawa hivyo, kumbe ni ya uongo, yanazunguka dunia nzima. Wewe uliokuwa Amerika, kachonjo na huduma iliyokuwa karibu nao ama huduma unayoingia. Uliokuwa Oceania, kachonjo. Uliokuwa Asia, kachonjo. Uliokuwa Afrika, kachonjo. Uliokuwa Amerika, anani Ulaya, kachonjo. Continent tano zote hizo. Akaniambia tena, unaona wale watu ambao waliingia katika ule nchi? Nikasema ndio. Wale watu ni wachawi, maabudu sanamu, manabii wa uongo ambao wanaenda kuingia na kuonana na shetani wao. Akaniambia, unaona wale watu waliofungwa katika minyororo wanafungwa hivi? Akasema zile ni sadaka ambazo watu wanatolewa, wao waabudu shetani wanaaminia katika sadaka ya damu. Sasa akiwa ndani ya kanisa zao, unadhani sadaka atakuwa ni nani? Sadaka ni wewe, mtoto wako, mchumba wako, mme wako. Sadaka ni nyota yako, sadaka ni pesa zako. Utakuwa umo unalalamika I receive, I receive, lakini hauta receive chochote tofauti na hukumu ya Mungu kukutupilia tena kuzimu. Ondokeni katika makanisa yao, makanisa ya uongo. Ondokeni katika makanisa ya uongo. Hata tena tulisoma ili somo kama nani Saturday, lakini naona nikuonyeshe tu ili uone jinsi gani hao manabii wa uongo wanavyojigeuza kwetu. Ndio maana tunafikia tu ya kuwaaminia. Tunawaaminia kwa sababu wao wana akili kushinda sisi. Tunawaaminia kwa sababu wao wanatumia hekima kwa kutunasa. Ukisoma Mathayo 7 mstari wake wa Wa kumi na ngapi? Wa 13, ama tuanze mstari wa 13 unasema, ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. Ni wengi waingiao kwa mlango huo. Kwa hiyo mafundisho niliyoyaona ni ya uongo, wengi waliyapenda. Samaki, yani watu walikuwa wanakuja kula kula vichafu, havikauki na haviishi, na wana viroho wa wanadamu ambao wana akili. Nikisema mwanadamu ambaye ana akili, mwanadamu ambaye anakataa mafundisho ya kweli kwa sababu ya kwenda kuzimu. Yesu hapa akatulazimisha kwamba tujitahidi kuingia katika lango mwembamba, kwa sababu kuna lango ambao ni mwepana na wengi wanaenda huko. Hawa wote makanisa ya uongo na mafundisho ya uongo ni lango mpana ambao unasukuma watu katika upotevuni. Mashetani na miujiza yao ya kishetani ni mlango mpana. Kupenda kuweka nywele rangi, kupenda kuweka makalio hivi na vile, kuvimbisha makalio, kuweka tumbo wazi ni mlango mpana. Kupenda wigi, kupenda makeup, kupenda ni mlango mpana ambao Yesu anatuonya kwamba tusiwe wa huko, tujitahidi kuingia kwa lango mwembamba ambaye ni Yesu Kristo. Ana huu mlango mwembamba, ukiingia huko unapata uzima wa milele. Akasema, bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionao ni wachache. Jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Unaona, jihadharini na hao watu. Yesu anasema kuna mlango mwembamba ambao unapelekea watu katika uzima. Yesu mwenyewe anajiweka wazi, mimi ni lango, ukinikubali utaingia ndani yangu, utapata malisho, utaingia na kutoka salama, utaona upendo, utaona furaha, utaona wokovu. Lakini mlango wa upotevuni ambao makanisa ya uongo, mambo ya kidunia, mlango mpana huo, kuna kitengo kinachoitwa manabii wa uongo. Hao ni watu wa mlango mpana, watu wa kishetani, wakitenda kazi za shetani, wanajua kabisa sisi na mbingu watupo. Sisi kazi yetu tutakwenda kumsujudia shetani. Sisi kazi yetu tutakwenda kumwimbia shetani. Ndio anavyosema na wanajua hivyo. Lakini kwa sababu hawana jinsi, wanakuji ili wakunase, wanajenga kitu kama kanisa wakisema Yesu Kristo ni Bwana. Wakitembea na hekima ya kujishusha kwa maneno ya hekima na Biblia kwenye mikwapa, wakasema ya kwamba, ukazani ya kwamba tumekuta mtumishi wa Mungu, kumbe umeharibika. Tutawatambua kwa matunda yao, tutawatambua kwa vile wanavyozalisha. Walishazalisha wangapi waliojaa wokovu? Watu wanazalisha nini? Ama mahubiri yao yanalenga nini kuhusu wewe? Mahubiri ya miujiza, mahubiri utaenda kule, utatoka kule, utafanyiwa hiki. Ukijazwa mambo ya dunia, wewe ni wa dunia. Ukijazwa mambo ya mbinguni, wewe ni wa mbinguni, maana huko ndiko utakapowaza kila wakati. Sasa Yesu anawajua ya kwamba manabii wa uongo wapo, lakini wewe unakataa. Ila ukizidi kukaa katika makanisa ya uongo, nataka nikwambie utachomwa moto siku ya mwisho, kwa maana huko hakuna wokovu, huko ni upotevuni. Toka katika makanisa ya uongo, toka katika makanisa ya uongo. Hatuna haja kusema makanisa majina yao au waimbaji, lakini wewe uhakikishe unatoka katika nini? Katika makanisa za uongo. Sasa malaika akaniambia, akasema, sasa wewe u hodari kuandika kila kitu, usidharau chochote. Unaona? Alinisisitiza kabisa, lolote nitakaloliona niandike ili nikuambie wewe. Ili nikuambie wewe mambo gani ambayo yanatendeka huko. Alafu nikaona watu wanaoshuka katika mji huo walikuwa wengi, ila kuna baadhi niliwajua. Ungekuwa karibu nami ningekwambia. Lakini hawa Ni viongozi wakuu wa nchi tofauti tofauti, ni wasanii wa muziki, ni walimu wa mayuni, ni wengi, na wengine ni wachungaji ambao baadhi yao nimewajua, lakini sitasema jina lako, jina la mtu yoyote. Sijapewa hiyo ruhusa. Ruhusa yangu ni kukutahadharisha wewe ujue ya kwamba si kila kanisa la Mungu ni la Mungu, na si kila unayemuona ni wa Mungu. Sasa jumbe ya tatu. Jumbe ya tatu inahusu waimbaji wa nyimbo za Injili. Sauti ya Roho Mtakatifu ilianza kusema nami, waimbaji wameharibu nyimbo kwa vitu wanavyoviweka kwenye video na nyimbo zao. Ninyi mnaoimba na mna claim eti tunamwimbia Mungu, huku mnakata viuno, huko mnakata viuno, kukata na kukata viuno, kukata na kukata viuno, huko mnaweka madensi yasiyofaa na mavalio yasiyofaa. Waimbaji wa nyimbo za Injili kama ninavyojiita, Roho wa Bwana asema ya kwamba mmeharibu kazi yake, mmeharibu kazi ya Mungu kwa kuingiza vingine vya kuingiza, kwa kuingiza vingine vya kuingiza. Wakati anasema nami hivyo, mimi nilimwambia Bwana, hawa watu hawa hata tuwahubiri, hata tuwatabirie mafunuo haya, hawatatusikiliza sisi kuambia kuingia katika utakatifu, hawatasikiliza sisi. Kwa maana hawa waimbaji wanaojiita ni waimbaji wa Injili, wanaitwa namwimbia Mungu, hawakuimbia Mungu, wanaimba ili watazamwe. Hawajali wokovu, wanataka wafanye vitu vitakavyoleta hamu kwa watu wengine, vitakavyoleta uvutio wa watu wapende nyimbo zao, wapate ma 100 views, wapate 500,000 za watu ya views, wapate 1 million ya views, wapate 10,000 ya views. Kwa hiyo mtu anakuwa mwimbaji kwa sababu apate views. Ni utoto sana, ni utoto. Yaani miaka yote kuimba kwa sababu upate views, miaka na miaka kwenda huko na huko, upate views, upate views ili upate $100, $200, $300, $400, $1000. Alafu mwishoni kazi yako yote ya miaka 10 uliyoifanya iwe ni bure machoni pa Mungu, kwa sababu ya vitu unavyoviweka katika kanisa, katika uimbaji na nyimbo zako. Ewe unaoimba, achana na kuweka mavazi ya makalio yanayobana. Achana kuimba na suruali nao katika kisela, mwanamume na mwanamke. Mwanamke ondoa kanisa kwa suruali zote za kila aina. Na wengine wanaimba wanaweka masinglet, vifua vyao vinaonekana, makwapa ya mwanamke yanaonekana, na afu anajidai yeye ni mwanamke mwenye nini, ni anaimbia Mungu. Ondoa wigi katika nyimbo zako, ondoa meshi katika nyimbo zako, ondoa rouge baiser ama lipstick kwa nyimbo zako, ondoa hereni kwa nyimbo zako, ondoa vipagili yote kama ndio vipagili yenu vipangili kwa viondoe vyote, ondoa vikuku katika miguu yako, ondoa rangi feki na kucha feki kwenye makucha yako. Acha kugeuza rangi. Wengine wanaimba wanageuza rangi. Rudilia mme wako wa kwanza, rudilia mke wako wa kwanza, afu imba nyimbo za Injili. Tofauti na hivyo, kazi yako ni bure. Unajisumbua, unajisumbua. Watakusema oh, mwinjilisti, oh, mwimbaji, oh, mwimbaji, lakini Mungu anasema umeharibu. Sasa unataka kusifiwa na nani? Na Mungu ama na mwanadamu? Kabla ya kuendelea, hata kwanza tuangalie hichi kitabu hata ambapo naona kinakuja kuja katika akili yangu. Kitabu cha Amosi, acha kwa tuangalie sura ya 5 mstari wa 23, anasema hivi: niondoleeni kelele za nyimbo zenu, kwa maana sitaki kuzisikia sauti za vinanda vyenu. Amena. Lakini hukumu na itelemke kama maji na haki kama maji makuu. Tunafika kwanza mstari wa 23. Mungu anakleme kukataa nyimbo za watu wa Injili wanaojiita wao ni waimbaji wa Injili, alafu wanaoimba na wanaoiga ni Diamond. Mungu anasema nini? Niondoleeni kelele za nyimbo zenu, kwa maana sitaki kuzisikia sauti za vinanda vyenu.
Hawa ni Waisraeli hao. Walimwimbia Mungu, lakini at the same time wanaabudu masanamu. Na wewe ni Mwisraeli ndio, kwa sababu kwa njia ya kiroho tunasema hivyo kama unavyosema wewe ya kwamba ni mtoto wa Ibrahim. Lakini watoto wa Ibrahim hawachezi unavyocheza. Watoto wa Ibrahim hawaabudu sanamu. Watoto wa Ibrahim ni watoto kwa njia ya imani, wananikubali imani takatifu na mafundisho matakatifu. Wewe una claim ni mtoto wa Ibrahim. Haya matendo ya mjuno ndani ya Injili, ya nyimbo za Injili, haya matendo ya kuweka marangi kwenye midomo yako, haya matendo ya kuonyesha maziwa na kifua wazi, makwapa yako wazi, kuvaa masuruali mwanamke, yametoka wapi? Wewe si wa Ibrahim. Hata ukiimba nyimbo na kama haujaonyesha ile standard ya nyimbo ambayo Mungu, ile hali utakatifu ambayo Mungu anataka wewe kuweka ndani ya wimbo wako, nataka nikwambie utaenda kuzimu. Mbona mimi ni maarufu, utaenda kuzimu. Mbona mimi ningali naanza kuimba, utaenda kuzimu. Mbona nimeshafanya miaka 20 naimba, utaenda kuzimu. Miaka 13 utaenda kuzimu. Mbona ananiita mimi ni malkia wa nyimbo za Injili, utaenda kuzimu. Mbona wananiita mimi ni king, mfalme wa nyimbo za Injili, utaenda kuzimu. Mungu angalie hivyo tu, ni wanadamu na kujaza uzalimu tu. Mungu anataka ukitaka kumwimbia, ondoa uchafu wote alafu mwimbie, nao utapata thawabu. Sikiliza jinsi Mungu alivyoniambia hapa. Roho wa Bwana anasema ndani yangu, akasema hivi, tena itakuja nyakati waimbaji watacheza. Tena itakuja wakati waimbaji wa injili, wa nyimbo za injili watacheza vibaya sana kuzidi hivi, ila wale walio safi watabaki kwa usafi nao watabarikiwa. Ila wale walio wasafi watabaki kuwa wasafi nao watabarikiwa. Hilo ni sauti la Bwana inaongea kwa ajili ya waimbaji. Mungu anataka usafi katika nyimbo. Usiimbe nyimbo kwa sababu ya watu wanataka kusikiliza hivi. Imba nyimbo kwa sababu Mungu anataka kusikiliza nini? Haleluya Bwana. Ndio maana mimi nashangaa watu wengi. Kama una claim wewe ni wa Mungu, alafu unasema na kesha studio kuandika wimbo. Mkristo aandike wimbo, Mkristo anapewa nyimbo. Unaandika nyimbo kwa sababu gani? Au mwimbaji wa Mungu. Unaimba nyimbo zinazofanana na Injili lakini haujafanya nini? Haujaokoka. Mungu anataka uache hayo, akupatie nyimbo zake wewe. Yaani ukigeuka na kumaanisha na kuweka hiyo talent, hiyo karama ambayo Mungu ameweka ndani yako, hey, utaenda mbali. Anachokichukia, achana na dhambi, mawigi na mipambo yote kwa wanaume, kwa wanawake. Ni ajabu, unaona mtu anaimba nyimbo za Injili anasuka, anaimba kama vile mtu ambao ni sela fulani ambaye hajawahi kukutana hata na Yesu Kristo. Mungu akasema ondoa kelele za nyimbo zenu. Yaani hata kama ni unaimba Mungu anaona ni kelele tu. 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 Akasema na tena sitaki kusikiliza vinanda vya nyimbo zenu. Na hapa duniani watu wanakualika Perth. Hapa duniani watu wanakualika Cairns, Adelaide, na wanafurika katika mafuriko kabisa. Watu 100, watu 300, watu wanakuja hata mbele kucheza na wewe na kukata viuno. Lakini Mungu anayaona yote. Ni kelele za nyimbo na fujo za vinanda zinasumbua masikio yake. Usitake sifa unapomtumikia Mungu, usitake sifa kwa wanadamu. Unapojaribu kufollow kwa wanadamu umeenda kinyume na Mungu, kwa maana Mungu anasema mimi ni Mungu wa mwenye wivu na utukufu wangu nitauchukua mimi mwenyewe. Hawatashare, hawatachangia utukufu na mtu yeyote na shetani na nani na yoyote, hakuna. Ni yeye astahilie kupewa sifa. Kama unasema unamwimbia Mungu, imba tu. Imba tu. Usiangalie nataka nipate views 500, nataka nitacheza nikate kiuno watu wanitazame, waniweke kwenye ma TikTok. Ukianza hivyo, wewe na Mungu toka kabisa amwe ndani. Maana unatafuta utukufu wako. Chapa kazi tu. Peleka YouTube tu. Watano wakiangalia sawa, 10 20 wakiangalia sawa. Ukibaki hivyo Mungu anasema utabarikiwa. Utafanya nini? Utabarikiwa. Ujumbe mwingine ukaja kwa watu, Roho akisema watu wengi wanajiingiza katika kufanya kazi ya Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Wanajiingiza katika utumishi. Oh, mtumishi 1, mtumishi D, mtumishi 3, mtumishi 4, mchungaji D, mchungaji 3. Mungu akaniambia nikuambie wewe unaotaka kumtumikia Mungu kazi, ama wewe ambao tayari ulianza kazi kwa sababu ya feelings. Roho wa Mungu anasema watu wengi wanajiingiza katika utumishi wa kufanya kazi yangu, yani ni Yesu Kristo huyu, nao watahukumiwa. Ukijiingiza kufanya kazi ya Mungu utahukumiwa. Oh, jo, yani sisi hatuhitaji kutumika kazi ya Mungu. Mungu ana sheria zake. Analazimisha wewe kwanza uwe una uhakika, ndivyo anavyosema hapa. Ili ufanye nini? Ili ufanye kazi yangu unahitaji kuwa na uhakika kama umeitwa. Ili ufanye kazi ya Yesu Kristo unahitaji kuwa na uhakika kama umeitwa, kama umekubaliwa kwa kazi hiyo. Ni sawa sawa hata hapa duniani jamani, hapa duniani ni sawa. Nani ataenda kuingia kwenye kampuni kwa sababu tu amesoma certificate ya engineering, ya certificate ya kupika chakula, alafu tena nitaenda kwenye McDonald's sasa hivi nimemaliza shule leo, ndio kesho naanza kazi kwa McDonald's na kuingia. Ukiingia pale na kuanza kugusa vitu, watakufunga kamba na kukuitia polisi, kwa maana haujaalikwa pale, hujaajiriwa pale. Mimi nataka nimemaliza yangu diploma ya electricity. Sasa mimi nataka nianze kufanya kazi ya umeme. Wako wapi TANESCO? Na unaenda unakuta mambo yameharibika, wanaingia katika ofisi ya TANESCO na kuanza kutengeneza. Tufanye hivi jamani. Ni mambo mazuri unayoyafanya ndio, lakini kinyume na sheria ya TANESCO. Kwa hiyo TANESCO atakuhukumu. Original Energix ya hapa Australia watakuhukumu kwa sababu hujaajiriwa, hujasaini contract yoyote, hujasikia bosi amekwambia nini. Ndivyo anavyomaanisha Roho wa Bwana ama Yesu Kristo ya kwamba ili uwe mchungaji uhakikishe Yesu Kristo kweli naitwa kuwa mchungaji. Ukiwa na hiyo assurance ya kwamba mimi nimeitwa kuwa mchungaji, mbeleni Mungu atakuonekania kwa mengi na kukufundisha mengi. Lakini ukiwa unafanya bila wewe kuitwa, ama unaitwa lakini kitengo unachokifanya ni kitengo tofauti, unaweza kufanya kazi ya uchungaji na Mungu amekuita wewe ni nabii. Unaanza kufanya kazi ya unabii na Mungu anakuita wewe ni mwalimu. Ni tofauti. Kuwa na makini katika kumtumikia Mungu. Nina imani jumbe zangu zote zimewafikia sawa, na kila mtu azitendee kazi, na ili tupate kugeuza wengine, tuwatumie wengine links za kazi hizi ambazo Mungu anatuletea. Bwana Yesu asifiwe. Next time ikiwezekana, Mungu akipata kibali tena, tukipata kibali, maana naweza nikasema next time tutaongelea hiki, lakini kikawa kitu kingine. Lakini next time ambayo viko kwenye akili yangu, nasubiria mpango wa Mungu, ni tutaongelea kuhusu Kongo, Kongo na amani ya Kongo. Bwana Yesu asifiwe.